Kuna habari gani?
Bwana, leo twende Southern Central of Uganda. Kuna wilaya moja inaitwa Lyantonde.
Mm.
Lyantonde District huko. Sasa huko Lyantonde huko kuna shule inaitwa St. Gonzaga Secondary School.
Ndio.
Hawa wametoa kituko niseme cha mwaka pengine, au kituko ambacho mimi mwenyewe sijawahi kukisikia.
Ndio.
Wanafunzi wa kiume wa shule hiyo wameamua kuichoma moto ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi, na wamefikia hatua hiyo kwa madai ya kwamba mwalimu mkuu msaidizi amekuwa mbea kupitiliza. Huyu bwana wanadai kwamba amekuwa na tabia ya kuwaita wanafunzi wa kike saa nyingine ofisini kwake, saa nyingine hata kwenye nyumba ambayo imewekwa kwa ajili ya mwalimu mkuu msaidizi, na anapowaita huwa wanadai kwamba anachukua story.
Mm. Ya mwalimu eh.
Unajua zile
Yeah.
Eh.
sijui bwana Mpoki bwana ndo anaingizaga sukari fulani, anatembea na fulani.
Fulani anatembea na fulani. Wanazipenda walimu hizo shuleni.
Ewa, sasa hizo yeye bwana ndo anasema yeye ndio mtu ambaye anazikusanya taarifa hizo, alafu baada ya siku kadhaa anaanza kuwashughulikia wale watu. Kwa hiyo bwana, wanafunzi wa kiume wamejiunga katika umoja wao.
Mm.
Kwanza walianza na mgomo, lakini sio kwenye mgomo mnajazana, watu wakaenda wakapiga moto ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi.
Mm.
Sasa kwa sasa shule tena mwalimu wa kiume bwana.
Mm. Mwalimu Emmanuel huyo. Mm.
Kwa sasa shule imefungwa na wanatarajia kukutana na wazazi tarehe 4 na pengine Julai 11 shule itafunguliwa kwa mujibu wa mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu wa kike. Sasa mimi nashangaa ni mwalimu msaidizi anakuwa mbea kushinda hata mwalimu mkuu ambaye ni wa kike.
Alafu mwalimu mkuu wa kike.
Kwani umbea ni mwanamke tu
Sisi tumezoea mambo haya kuongea ongea, unajua anaongea wa kike zaidi.
kwa Tanzania, kwa Uganda wambea wanaume.
Ah, hata Tanzania kuna wanaume wambea wewe.
I'm listening.
Kweli?
Ah. Mm.
Mpoki, I am listening.
Sasa niwaambieni, kwenye maisha sasa hivi ukitaka kuoa tafuta bodaboda akwambie mke mzuri yupi. Lakini kama zamani watu walikuwa wanataka kuoa walikuwa wanaita wazee wanakaa nao. Kwa hiyo ulivyosema kuna wanaume wa Mbeya Tanzania, nimekuelewa sasa hivi. Sio mchezo, bodaboda wewe mpe jina tu, anakutolea faili lote.
Mm.
Mpaka siku uliyofanya abortion.
Ai.
Eh?
Sana wapeleka wao.
Jioni ya leo.